Habari, leo ni siku nyingine tena ambayo nimekuja tuweze kujifunza mimi na wewe kwa jambo muhimu sana na la msingi tuweze kulifahamu. Kama ni mara yako ya kwanza, ningependa kukaribisha, karibu sana kwenye channel yetu ambapo tunajifunza masomo mbalimbali kuhusu maisha tukihusianisha na neno la Mungu. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, ningependa kabisa kukualika uweze kuweza kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuendelea kupata vipindi mbalimbali kutoka kwetu, lakini pia usisahau kubonyeza kwenye kikengele ambacho kinaitwa notification bell ambayo itakusaidia kukukumbusha kwamba kila ninapoweka video mpya uwe wa kwanza kuweza kuiangalia video hiyo. Kwa hiyo karibu sana. Moja kwa moja naomba tuende kwa somo la leo ambalo nataka tujifunze. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo tunapata maoni, mawazo, ushauri mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Ni jambo zuri sana kuweza kupokea ushauri kutoka kwa mtu, kuweza kupokea comments fulani. Wakati mwingine unaweza kuwa umeweka post yako kwenye social media, labda iwe ni Facebook au Instagram, just for fun sometimes, na unakuta mtu anakuja na comment pale, unasoma zile comment na mambo kama hayo. Lakini pia katika maisha yetu ya kawaida kabisa, mtu anaweza akaja, hujaongea naye wala nini, anaona jambo anaanza kukupa comment zake, oh labda leo umependeza sana au hivi na vile. Inategemea na aina ya comment anaokupa, ushauri anaokupa. Sawa, ni jambo zuri. Kuna wakati yani mtu anaweza kukupa ushauri, lakini ule ushauri sio lengo ni kukusaidia, lakini lengo ni kuendelea kukuacha katika hali ulionayo. Katika kitabu cha Mathayo 20 tunaanza na ule mstari wa 30 mpaka 34. Nitasoma. Tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano akawakaripia wanyamaze, lakini wao walizidi paza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mwataka niwafanyie nini? Wakawaambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Na neno letu lingine naenda kulisoma katika Luka 18 mstari wa 37 mpaka 43. Nao unasema, wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akamhurumia, akaletwa kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Hizi ni habari mbili tofauti kuhusiana na vipofu. Kipindi kile Yesu akiwa duniani anafanya huduma mbalimbali, alikuwa akipita katika miji, na alipokuwa akipita hawa vipofu walijua Yesu anapita, walisikia, kwa sababu walikuwa hawawezi kuona, lakini waliweza kusikia. Na walipopaza sauti zao kutaka msaada, watu wakaanza kuwanyamazisha, nyamaza, usipige kelele, tulia bwana, unajua unapiga kelele sana. Wenyewe walichokifanya, walienda kupaza sauti, mwana wa Daudi uturehemu, mwana wa Daudi uturehemu. Na hatimaye sauti yao ikafika kwa Yesu, na Yesu alipowaona akawahurumia, hatimaye wakapata uponyaji. Unajaribu kufanya kitu alafu mtu anakupa comment ambayo iko negative, anakupa ushauri ambao haufai, na umekuwa ukiuchukua na kufanyia kazi. Labda unajaribisha kitu, unajua hiki kitu ukiwezi, wewe uwezi bwana, hii acha waache wanaoweza, unanielewa? Labda umefanya kitu fulani, lakini kitu ulichokifanya hapana, sio kizuri. Unaona, kuna watu ambao wanakupa comment ambazo ziko very negative, hazikujengi, zinakubomoa. Na wewe kila siku umekuwa ukichukua zile comment na kuziweka ndani na zinakufanya usipige hatua. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako, lakini huwezi kufanya kwa sababu ya comment za watu. Kuna vitu ambavyo mwenyewe unavitamani sana kuvifanya, lakini kwa sababu tu ya kukatishwa tamaa na watu, na wewe umeamua kukata tamaa. Sikiliza, ni afadhali ukaiendea ile ndoto ambayo unataka kuitimiza hapa duniani. Ni afadhali ukafanya kile kitu ambacho unataka kukifanya bila kujali Maoni ya watu, bila kujali watu watasema nini, bila kujali watu wanakushauri nini. Sio kila anayekushauri anakupenda, sio kila mtu anayetoa comments iko kwa ajili ya kukujenga. Kuna watu ambao ni haters, wao kazi yao ni kuchukia tu. Wenyewe hawataki mtu apige hatua, hawataki kuona mtu akifanya jambo jema, hawataki kuona mtu akifanikiwa katika lolote. Na wakati mwingine hawa watu hata sio watu wa mbali, ni watu wa karibu sana kwenye maisha yetu. Sasa ukifuatilia, ukiendelea kuwasikiliza, ukiendelea kukaa na yale maoni yao, hautapiga hatua, hautaweza kupata unachokitaka. Hebu waone hao wakoma wenyewe walipaza sauti kweli kweli, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Hebu paza sauti kwa watu ambao wanataka kuifanya, yaani hiyo hatua yako unataka kuifanya, hebu paza sauti kwenye kuifanya na hatimaye ilete matokeo. Kuna watu wengine hawawezi kuelewa unapoanza, lakini utakapoendelea ndipo watakapokuelewa. Katika kitabu cha Nehemia ukiangalia wa sura ya kwanza mpaka kwenye sura ya sita kuna habari ya Nehemia akiwa ameenda kufanya kazi ya kujenga ukuta wa Yerusalemu ambao Mungu alikuwa amempa hiyo kazi kufanya. Wakati wanaanza kujenga ule ukuta, kuna watu ambao ni haters, walikuwa wanachukia kile Nehemia alikuwa anaenda kukifanya. Walikuwa wanaitwa Sanbalat, wakina Tobia. Wenyewe walikuwa wanatoa maneno ya kejeli, walikuwa wanatoa maneno ya kukashifu, ili mradi tu kumvunja moyo Nehemia. Lakini Nehemia hakuvunjika moyo, aliendelea kufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya. Kwa nini unaruhusu watu wakuvunje moyo? Kwa nini unaruhusu watu wakukatishe tamaa? Usiruhusu mtu yoyote kwenye maisha akakukatisha tamaa. Kila mmoja ameumbwa kwa kusudi lake tofauti. Kila mmoja kuna vitu ambavyo anatakiwa kuviachieve hapa duniani. Work on your thing. Fanyia kazi vitu vyako. Acha kusikiliza sana sana opinions hizi. Acha sana sana kufuatilia negative comments. Hebu focus on positive things. Tilia mkazo katika mambo chanya. Achana na mambo hasi. Focus on mambo chanya na ninaamini utaona matokeo kwenye maisha yako. Yamkini uko muda mwingi umekaa mahali ulikokaa, huoni matokeo, huoni mafanikio, huoni chochote kwa sababu tu ya maoni ya watu, kwa sababu tu unafikiria watu watasema nini, watu watanifikiriaje, hivi sijui hiki kitakuwa ni kizuri, sijui watakipenda. Hapana, anza kufanya. Katika kufanya kuna kukosea, na katika kukosea kuna kufanya marekebisho, na katika kufanya marekebisho kuna kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo usiogope kukosea, usiogope, wewe fanya. Pale utakapokosea utafanya marekebisho na hatimaye utakifanya kile kitu vizuri zaidi ya mwanzo ulivyoanza. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na mimi. Nizidi kukuomba, endelea kufuatilia masomo katika channel hii na Mungu akubariki sana.